Akizungumza baada ya kukagua ujenzi wa mradi huo katika hospitali ya kaunti ya Webuye, gavana wa kaunti ya Bungoma Kenneth Lusaka amesema hospitali hiyo imekuwa ikikumbwa na msongamano wa wagonjwa na ujenzi huo huenda ukapunguza msongamano huo, huku pia akidokeza kuwa kuna mikakati ya kupandisha ngazi hospitali hiyo na ile ya Bungoma.
Ambao unaenda kugharimu sisi milioni 82, na tunatarajia kwamba Mungu akipenda chini ya miezi 15 contractor atakuwa amemaliza. Tutaweka pesa ya kutosha tuweze kumaliza, kwa sababu hii location ya Webuye ni muhimu sana, kwa sababu iko kwa highway na kuna mambo mengi inaweza kutokea kwa highway. That's why tunataka kufocus tumalize hii, na tunatarajia kwamba Mungu akipenda pia hii itakuwa elevated iwe level 5. Hapo ndio tunalenga, kwa sababu Bungoma tayari kuna mpangilio hivi, in the next one month or so itakuwa elevated to level 6, na ikienda level hiyo inakuja na vitu fulani fulani ambayo inakuja kutusaidia. Pia kuna mpangilio hivi karibuni kutoka kwa Chinese government hospitali nyingine ya 250 million hapo Misikhu. Kwa hivyo hiyo pia itasaidia sana kudecongest hii, na hii itadecongest Bungoma. So kuna mambo mazuri sana ambayo yanaendelea katika wizara ya
Kwa upande wake, afisa mkuu wa matibabu katika hospitali hiyo ya kaunti ya Webuye David Wanikina amesema jumba hilo litakuwa na madaktari wataalamu watakaoshughulikia magonjwa yote na kupunguza msongamano wa wagonjwa.
Patient,
It's outpatient. It's a modern outpatient block with a CT scan. This also does not have CT scan amenities. And also it is a two-story building. So the ground floor, the first floor, and the second floor. So we'll have a modern clinic so that you will have me and my consultant, Dr. Wanikina, engraved in it so that you don't need to look for Dr. Wanikina outside there. Dr. Wanikina will have a clinic here. It's like a plaza. You'll come and review, see that doctor here. So anytime you want a doctor in Webuye County Hospital, you will find him here. And that is a cry that we have looked forward to as doctors, and it's a dream come through. So we just want to say thank you to His Excellency.
Gavana Lusaka hata hivyo amewataka wakazi wa kaunti ya Bungoma kujitokeza kwa wingi na kujisajili kwenye bima mpya ya afya ya SHA, akisema imekuwa ya msaada kwa wakazi wengi, huku akipuuzilia mbali upinzani unaoenezwa na wanasiasa wanaosema kwamba mfumo huo mpya wa matibabu haufanyi kazi.
Akisema SHA inafanya kazi hapa, 99% ya wale patients ambao wamekuja hapa wameshughulikiwa na SHA. Kwa hivyo ile propaganda ya watu kusema SHA ifanye, mtu anaongelea kwa matanga, hajaenda kwa hospitali kuona vile inafanya. Nataka nihimize watu wetu tuache propaganda mingi, tuseme mambo ya ukweli na kuelimisha watu wetu wajiandikishe ili waweze kupata huduma kupitia kwa SHA.
Nikiripotia runinga ya Tandao kutoka Webuye, jina langu ni Wilson Mianzi.